Karibu kwenye room namba 3.
Asante sana.
Nakukaribisha japokuwa wewe ndio mtu ambaye umetuleta hapa.
Ndio nitakiwa nikukaribishe. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tuko vizuri sana.
Namshukuru Mungu.
Nikupongeza kwa hichi kikubwa ambacho nakwenda kukifanya siku ya leo.
Asante sana.
Ni safari ambayo ulikuwa unaiwaza kwa muda mrefu, ulikuwa unaiwish kwa muda mrefu.
Kweli, kweli, kweli. Unajua mimi sijawahi kuandaa shughuli.
Okay, sawa. Mm.
Sijawahi kuhata na sidhani kama nishawahi kufanya hizi party, listening party, tafrija ndogo ndogo.
Yeah. Mm.
Kwa nimeona ni safari nzuri kukutana na mashabiki zangu, marafiki zangu. Ni kitu kizuri, waandishi wa habari, ni watu ambao tuna vitu vingi vya kuzungumza ambavyo tunatakiwa tupate muda mzuri wa kuzungumza.
Kabisa.
Yeah.
Mimi binafsi safari yako naifahamu na watu wengi wamezungumzia safari yako, Mbosso ya Moto Band, Mbosso Khan wa WCB, lakini sasa hivi ni Kani, CEO Kani Music au sio bana, lakini pia msanii ambaye unajitegemea.
Kweli. Kweli. Sahihi. Kweli.
Maisha ya kuwa msanii ambaye unajitegemea, safari yako kuanzia sasa hivi unaionaje?
Kwanza Mchaga, nasikia amani kubwa sana kwenye moyo wangu, na sio Mungu.
Nice.
Amani ninayoipata sio kwa sababu najitegemea, kwa sababu nilitamani hivi. Nilitamani nikue, nijue ukiwa kiongozi wa vijana wenzako wengine ambao watapata riziki kupitia wewe, unajifeel vipi, unajionaje? Namshukuru Mungu kwa muda mchache ambao tumeanza kuandaa timu yangu na vijana, ile hali ya mimi kuwa nawalipa mishahara vijana wenzangu, yani najiona okay, kumbe na mimi natakiwa ni daraja la watu wengine pia kupata riziki.
Wow. Kabisa.
Kwa ni kitu ambacho najisikia amani, nafurahia, nafurahi zaidi nikiona kama hivi watu wengi hapa wamekuja kunishuhudia. Ni kitu kikubwa sana.
Nzololizali maisha nzale.